Tumesema mazao lazima yatengeneze masoko, na safari hii tenda itakayotangazwa kwa ajili ya magunia, na mimi nimshukuru sana mkuu wa mkoa wa Tanga sana, tenda itakayotangazwa kwa ajili ya magunia ya korosho tumeweka clause, gunia la katani litapewa kipaumbele katika kuagiza kusafirisha korosho. Natumie nafasi hii kuwaomba wazalishaji na wachakataji wa mkonge na magunia. Wizara imeshafungua fursa kwa ajili ya magunia ya mkonge. Njooni tujadiliane, tutengeneze soko. Tunaanza sisi wenyewe kama CPB na NFRA, lakini mwaka huu tunaanza majaribio na zao la korosho. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimalizie kukushukuru tena na tena. Tunakushukuru sana kwa uongozi mnaotupa. Nataka niwatake wadau wa mkonge, kama taifa letu hatutofanya mabadiliko ya kilimo katika kipindi cha miaka hii mitano ya Rais Magufuli, ni vigumu sana huko mbele kuja kufanya mabadiliko. Hichi ndio kipindi ambacho tuna viongozi ambao wana uwezo wa kutake riski. Sisi tukipeleka wazo linakubaliwa na vihatarishi vyote vilivyopo vinaangaliwa na wanatupa support ya kusukuma mambo haya. Tunawaomba sana Watanzania to take advantage ya shughuli hii. Tunapunguza gharama za usafiri, tunaanzisha Kurasini Logistic Hub kwa ajili ya export ya mazao ya kilimo yote, one stop center, ili kuwapunguzia wazalishaji na wasafirishaji gharama za usafiri. Tutawakaribisha private sector kuwekeza pale, na tunashukuru serikali imewekeza bandari ya Tanga. Kwa hizi ni fursa, tunawaomba sana mtumie fursa hii. Mkonge ni moja ya zao ambalo tunalipa kipaumbele sana kwa mahitaji ya ndani na kwa ajili ya export. Na sisi wizarani tumeamua kuwekeza nguvu zetu kubwa kabisa katika senta yetu ya Mlingano kwa ajili ya jambo hili.